Naitwa Sayuni.
Unaitwa Sayuni. Kwanza pekee umepokeaje matokeo ya mechi ya leo?
Nimeyapokea kwa huzuni kubwa sana sana.
Kwa nini? Kwani kipi ambacho ulikitarajia zaidi tofauti na matokeo?
Nilitarajia Simba tutafunga magoli mengi sana.
Na mwanzo wakati nazungumza na wewe off mic ulisema kwamba unategemea kushinda mabao manne, zaidi ya manne, na Morrison atafunga, lakini Morrison leo hajafunga. Nini shida kubwa unafikiri?
Shida kubwa ni upinzani tu, wenzetu pia walikuwa wamejipanga, ila nadhani tarehe 25 tutacheza, tutarudisha magoli yetu vizuri.
Tarehe 25 ni mechi ngumu, mechi ya maamuzi, mechi ya fainali. Na huu mwanzo ulivyoona namna walivyocheza Simba leo, unafikiri hiyo tarehe 25 kuna kikubwa ambacho watakionyesha cha ziada tofauti na leo?
Nafikiri wataonyesha cha ziada na pia pale walipokosea watarekebisha. Kwa hiyo lazima ushindi utakuwepo na imani hiyo. Na mashabiki na washauri wasikate tamaa kwa sababu lazima tarehe 25 tutachukua tena ubingwa tu.
Kwa hiyo tarehe 25 una uhakika wa kubeba ndoo mbele yao.
Hakika tumefeli kwa leo na tutajirekebisha basi tu.
Kwa hiyo leo umekubali matokeo.
Nimekubali leo.
E bwana, ni mmoja wa washabiki wa Simba, yeye akiwa amekubali matokeo, na wamekuja wana Yanga wanatamba sana. Blaza, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
E bwana, matokeo haya wewe umeyapokeaje? Kwa shangwe, kwa huzuni?
Nimepokea kwa shangwe, nilijua leo kuna ushindi. Nilijua muda mrefu sana kuna ushindi leo.
Kwani wewe shabiki wa timu gani?
Yanga, kikombe hiki kinaonesha. Kikombe hiki kinaonesha shabiki wa Yanga.
Kwa hiyo unasemaje kuhusu tarehe 25? Kama leo umepata hiki, tarehe 25 vipi?
Mechi zote tatu zinazokuja Yanga tunachukua ushindi. Kuanzia gemu hii, gemu ya tarehe 25 na gemu ya Ngao ya Jamii, zote tunachukua Yanga.
E bwana, ni tambo tu za wana Yanga leo ni baada ya kupata ushindi. Mbona kama mzee wangu una mashaka, unanikwepa kwepa hivi?
Hamna, sikukwepi.
Unikwepi?
Sikukwepi.
Au una lolote la kuzungumza?
Kidogo ninalo. Aisee, walikuwa wanajitapa sana.
Ndio. Kwa hiyo tuseme tarehe 8 nani alimkimbia mwenzie sasa?
Simba ndo alikimbia. Wenyewe ndo alikimbia kwa sababu
Unazungumziaje kuonekana wakati wa hayati John Pombe Magufuli alivyohudhuria kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, Simba alipoteza kwa goli moja. Leo malkia wa nchi au mama wa taifa yuko pale kwenye dimba la Mkapa, ameshuhudia mtanange huu na bado ametoboka goli moja. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
ukiona hivyo yani kwamba kuna baraka kwa Yanga. Yani wakubwa wakija Yanga ndo wanashinda.
Lakini pia aliwahi kufungwa mbele ya marais takriban watatu. Tunamzungumzia mkuu wa nchi, wa kafu, wa TFF, lakini Simba pia alifungwa kwenye ile mechi.
Ndo lazima wafungwe, hawajui. Tuache tushinde kabisa, tena sio moja.
Kwa hiyo tarehe 25 uhakika pale Kigoma. Kigoma ngapi?
Kule anapigwa mbili. Anapigwa mbili kwa huruma.
Poa babu, vipi?
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Omi Mswagiro.
Mswagiro. Wewe ni shabiki wa Yanga kwa muonekano tu wa mavazi uliyoyavaa. Hebu tuambie game ya leo kwako ulionaje kwanza kabla ya mchezo?
Game ilikuwa nzuri. Wenzetu wamekuja na matokeo yao mfukoni, sisi tumecheza mpira.
Kwa hiyo matokeo haya wewe yanakupa matumaini gani kuelekea kwenye ubingwa?
Ubingwa hatupo tena kwenye ubingwa, lakini sisi tuko kwenye FA. Tutasubiri tarehe 25 tuwapige kwenye FA, ndio tunachokisubiri.
Kwa hiyo unazungumzia kwenye FA, wewe ndio unamtafuta.
Yeah. Mimi namtafuta kwenye FA.
Kwa hiyo na kwenye ubingwa umejitoa kabisa, haupo, umemwachia achukue, lakini FA wewe ndio unamtafuta pale.
Ubingwa huku ngoja kabisa.
Kwa hiyo ulichomfanyia leo kwenye FA tukisubiri.
Yaani FA tatu. Tatu FA anakula.
Anakula Kigoma hapo.
Tatu. Kigoma anakula tatu. Kama leo kala moja, kesho hiyo kesho kutwa tatu anakula.
Kigoma. Sawa.
Mechi in fact imekuwa nzuri. Tumeona dabi ambayo tulikuwa tunatarajia. Unajua maana ya mechi ni tuone mechi ambayo yani nzuri, ambayo ina msisimko. Yani huwezi kusema uangalie pembeni uache kuangalia kwenye runinga, sio? Kwa hiyo mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana kutokana na mbinu za makocha wote wawili. Siku zote mimi nasema kocha Alnabi amekuwa kocha ambaye tangu amekuja Yanga kuna kitu amekibadilisha. Na moja ya mabadiliko makubwa ni kumtumia vizuri Zawadi Mauya pamoja na Mukoko Tonombe. Wanapokuwa pamoja kwenye kikosi, unaona kabisa kuna kitu kinafanyika pale. Mauya amefaidika na ujio wa kocha mpya na ameendelea kuwa bora yule ambaye tulimuona kwenye timu ya Kagera Sugar. Mwanzo hapa makocha wengine hawakuwa hawajamwamini, hawakuwa wampe uwezo wa kusema kwamba nijiamini. Kwa hiyo mechi imeamuliwa na namna hiyo. Wamepata magoli mapema Yanga, wakaongeza juhudi za kujilinda.
Kuanzia eneo la kiungo mpaka nyuma, lakini pia mipira mirefu walikuwa wanapigwa kwa Tuisila pamoja na Sonye, walikuwa wanakaa naye kwa muda fulani ambaye inawafanya Simba wachanganyikiwe. Ndio maana umeona baadaye kocha anafanya sub mpaka anamtoa mtu kama Chama, kwa sababu kocha anataka baada ya kipindi cha pili timu ifunge, na mpaka anaingiza anatoa viungo wawili, ametoka Nyoni wa kwanza, amekuja kutoka tena baadaye Lwanga. Kocha alijilipua kwamba hapa hakuna namna, Yanga wanataka kiungo, lakini kwa sababu wamerudi nyuma, basi tubaki tuwashambulie ili tupate goli, lakini mwisho wa siku Yanga wamefanikiwa kulinda.
Na wapi umeona Simba ilifeli zaidi?
Of course inawezekana Simba wamefeli, lakini pia wamefeli kutokana na ubora wa mbinu za kocha Nabi. Of course Morrison alianza mwanzo akiwa iko chini sana, lakini baadaye akaanza kuendelea kuongeza ubora mpaka akaja akawa ndo mtu ambaye ana threat kubwa sana kwa Yanga. Lakini tayari wakati Yanga nidhamu yao kubwa kwenye kujilinda imeweza kuwasaidia kuanzia kipa Faruk. Kuna zile alikuwa anafanya za kupoteza muda za technical tunasema za mchezoni kwamba imetokea hivi na hivi, labda ajiangushi moja kwa moja, lakini anazuia mpira alafu anajiangusha, ile inapunguza pressure kwa timu yake na kuzidi kuwafanya wote wao kwenye tempa ambayo ni nzuri, ikawasaidia mabeki Dickson Job pamoja na mwenzake wa kulia nani Kibwana Shomari, hao walikuwa kwenye under 17 ya Gabon 2017 katika eneo lile lile kulia chini yake pale, wote wamecheza vizuri pamoja na Mwamnyeto. Kwa Yanga kwa ujumla leo wamecheza kwa kujitoa, ndio imewafanya mpaka Simba wameshindwa kuweza kuwafunga.
Sasa baada ya mchezo wa leo tarehe 25 tena dabi nyingine, lakini dabi hii inapigwa nje ya jiji la Dar es Salaam. Unautazamaje mchezo huu ikiwa kubwa inabebwa zaidi na fainali?
Yeah. Unaweza kushangaa mechi inayokuja ikawa rahisi sana kwa Simba tofauti na ilivyokuwa leo. Kwanza uwanja tofauti, lakini pia Yanga jinsi ambavyo wamejipanga leo ni tofauti ambavyo na Simba walitarajia. Hata shabiki wa Simba leo, yani kabla ya mechi Simba walikuwa wanataka sana kushinda mechi hii, lakini imekuwa tofauti. Ni kwa sababu ya hizi game approach zinavyokuwa. Yanga bado wana nafasi kubwa kwa sababu ya jinsi ambavyo kocha ametengeneza. Unaona kabisa kuna kitu ambacho anakitafuta. Simba waliamini kwamba watashinda. Mwisho wa siku ndani ya uwanja, mbinu za kocha za wachezaji wote kujitoa ndicho ambacho kimeweza kuamua. Kwa hiyo mechi ya finali matokeo yanaweza kuwa kama yasiyo kama haya ambayo tumeona leo, yakawa tofauti kabisa.
Huoni kwamba Yanga ushindi wa leo utawafanya tarehe 25 kujiamini na Simba kupoteza kwa leo tarehe 25 hawatapoteza confidence na kupelekea kupoteza mara ya pili?
Yeah, Yanga wanaweza kaingia mchezo ujao kwa kujiamini, lakini kwa kuanzia na kocha. Yani still Yanga hata unaangalia mechi leo walivyopata goli, kwanza mechi hata inaanza tangu mwanzo unaweza kusema Yanga ndo Simba alafu Simba ndo Yanga. Yani Simba walikuwa down mno. Yani unaweza kusema sio ni kitu gani kimetokea. Kwa hiyo Yanga watajiamini zaidi, pengine inaweza kawa faida kwa Yanga kwa wenyewe ama kwa Simba wenyewe. Ndio maana nasema mechi inayokuja unaweza kushangaa matokeo yakawa tofauti na ambayo tumeona leo.
Mimi na wewe ni nani tuanze kubishana? Tusubiri tarehe 25 ndio hatima ya fainali ya kombe la Azam Federation Cup tunapigwa pale katika uwanja wa Kigoma. Kwa hiyo macho, masikio yote ni tarehe 25 pale Kigoma. Chao.